Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU WAPI. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha YU WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Mimi naitwa Papia Paula, natokea Kibaha, Pwani. Nimepotelewa na mtoto wa mdogo wangu anaitwa Clement Mgaya. Ni kijana wa miaka 18, anasoma katika shule ya bweni ya sekondari Paduka Hill iliyoko manispaa ya Morogoro. Anasoma kidato cha tatu. Clement amepotea tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2020 akiwa katika mazingira ya shule hapo hapo Morogoro. Clement tarehe 9 mwezi wa 9 majira ya saa 10 jioni alimfata mwalimu wake wa darasa na kumweleza kuwa hajisikii vema. Mwalimu wake wa darasa alimwambia, subiri kwanza, tutawasiliana baadaye. Lakini ilipofika saa 12 jioni iligundulika kuwa Clement haonekani hapo shuleni. Kwa yoyote mwenye taarifa naye au amemuona, tafadhali awasiliane na mimi kwa namba zifuatazo: 0783 040423 au 0716 640 617, au toa taarifa katika kituo chochote cha polisi kilicho karibu nawe.
Mimi Pudensia Blasio wa Ukonga Mazizini nimepotelewa na binti yangu Fridaus Hamisi mwenye umri wa miaka 14. Ila akitoweka nyumbani wanapenda kujibadilisha majina. Anaitwa Cleopatra au Charity au Baby Scorpion. Amepotea tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2020 saa 1 asubuhi. Ni mwanafunzi wa kidato cha tatu Msongora. Ametoweka jana asubuhi. Amemwomba kakake funguo kwenda, mama amemtuma funguo kwenda dukani, akaenda akafungua dukani, akabeba PlayStation 2, PS3 na PS2 na fedha zilizokuwepo, akaondoka. Kwa atakayemuona tuwasiliane kwa namba za simu zifuatazo: 0684844490 au 0719664435 au atoe taarifa kwenye kituo kilicho karibu naye cha polisi.